Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada FEIZA ALLY. Tumetoka kukuletea story kwamba bwana, siku ya jana mwanadada huyu FEIZA ALLY alikuwa pia amepewa mwaliko wa kuhudhuria kwenye ile hafla ambayo ilikuwa inafanyika pale Mlimani City, birthday party ya kwake Haji Manara. Alikuwa ni miongoni mwa mastaa ambao waliweza kufika pale siku ya jana. Na by the way, party ilikuwa ni kubwa sana, watu walifurahi wakasherehekea kwa pamoja nini burudani, au sio? Sasa FEIZA ALLY aliweza kufanyiwa interview kwenye red carpet pale, na baada ya kuwa amepata hiyo fursa ya kufanya interview aliweza kuulizwa unamzungumzia vipi Haji Manara, lakini pia mwanamke wake Rushaynah na nini, unajua zile. Na FEIZA ALLY kitu ambacho alikisema ni hiki hapa.
Mimi kama mwanamke kuna mapungufu fulani niliyaona. Yaani niliona kama kwa namna moja au nyingine hakuwa anajibiwa vizuri, hakuwa mwanamke ana behave vizuri mbele za watu. Kwa hiyo as a woman nikaona Alafu kwa upande mwingine unajua Manara sio mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo unajiuliza kwamba au labda kwa sababu fulani ndio maana huyu mwanamke anakuwa hivi, labda ana take advantage kwa sababu yake. Yaani pengine Rushaynah anaweza asinielewe, lakini kuna heshima fulani niliona ilipungua mbele ya mume wake. Na nishawahi kuongea na Manara pia, alikuwa kuna changamoto anapitia. Nimeenda.
Unaona bwana, so hicho ndo kitu ambacho FEIZA ALLY aliweza kuzungumza kwamba bwana Rushaynah hakuwa na behave good kwa mume wake hata mbele za watu. Kuna majibu ambayo alikuwa anayatoa ambao sio mazuri, kama tu ambavyo Juma Lokole alikuwa anasema kwamba bwana Rushaynah alikuwa anajibu vibaya Haji Manara hata mbele za watu. Kuna kipindi ambapo kule Dubai bwana walienda sehemu fulani, walitoka out, so Haji Manara akawa amesahau kujipulizia perfume, lakini Rushaynah alikuwa ametembea na perfume yake kwenye kijimkoba. So alipofika kule na nini, Manara akawa amemuomba Rushaynah perfume kwamba naomba bwana nijipulizie perfume yako, naona ya kwangu nimesahau. We kiliwaka, alisema sikupi perfume, siwezi kushare perfume na wewe mbele za watu na nini, unajua zile kitu ambacho ni aibu kweli kweli. Sasa FEIZA ALLY ni rafiki wa Rushaynah. Sasa baada ya kuwa amezungumza hivi akaona du, mbona hapa kama nimekosea, inawezekana Rushaynah alimfuata labda akamwambia kwamba aha, kwa umeamua kunizungumzia vibaya, si ndivyo? So FEIZA ALLY amekuja na kuomba msamaha na kumwomba Rushaynah msamaha kwa kitu ambacho jana aliweza kukizungumza cha kusema kwamba hakuwa na behave good mbele za watu kwa mume wake. Sasa FEIZA ALLY akaja akasema kwamba natamani sana kujifunza kunyamaza. Jamani da Rushaynah, naomba unisamehe sana. Sikutakiwa kutia neno lolote lile. Najua unanipenda na mimi nakupenda. Moyo wangu umejisikia vibaya sana. Waandishi, mkiniona please mwe mnaniacha nipite tu. Mdomo wangu haunaga breki. Ona sasa upendo wangu umevunjika kwa Rushaynah. Mdogo wangu, kama utapata nafasi ya kunisamehe, naomba unisamehe. Kutoka moyoni nisingepata amani kama nisingekuomba msamaha. Anasema Instagram ni chambeni tu, nimekosea, nimekosea, nimekosea sana. So huu ni ujumbe ambao akaweza kuandika FEIZA ALLY kwenda kwa Rushaynah kwamba asamehewe kwa sababu amekosea sana kumsema vibaya rafiki yake mbele ya makamera. Yakaja akasema kwamba tumeshaelewa dada, usijali hata. Yakaja akasema nilitaka kushangaa mdomo wakati yeye aliachwa na Sugu, vipi? Alikuwa hana heshima au? Kwamba bwana huyu hapa anasema nilitaka kushangaa ye, mbona FEIZA ALLY aliachwa na Sugu? Vipi, alikuwa hana heshima au ilikuwa ni nini? Mwingine pia akaja akasema kumbe alikuwa anatoka na Sugu. Yaani huyu hapa ndo sijui waje. Kwa sababu kwamba yani huyu hicho kichwa kipogo tu kama kifuniko cha shingo. Huyu akaja akasema alikuwa ameshakula vya watu alafu hakuwa na cha kusema, ikabidi tu aseme uongo ili shughuli ishe aende zake. Kwa maana yake alikuwa ameshakula vya watu, alikuwa ameshakula vya Haji Manara, au sio? Sasa ikabidi aseme tu uongo ili shughuli ishe atembee zake. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hapo sawa, ndio maana nilisema yeye alivyo hana akili ya kumkosoa huyu dada, kwani na yeye hakumheshimu baba watoto wake, mbona aliachwa? Yakaja akasema kwamba kama alichoongea ni kweli, kwa nini aombe msamaha? Anatuchanganya. Anatuchanganya wadau. Kama alichoongea ni kweli, why aombe msamaha? Kwa nini aombe msamaha? Kwa sababu kwamba kajistukia tu kajua kuna Sugu mtu wa vurugu, angecomment samee hali ya hewa, kwamba angecomment tu sema hali ya hewa ingechafuka, maana na yeye hana tofauti na huyo shogake. Tulikuwepo wajumbe, tulikuwa tunaumiza vichwa huku studio kutoa klipu zake. Anasema bahati kajiwai. So hapa anasema kwamba alikuwa yuko studio, anajiandaa kukusanya klipu zake aweze kuzitoa, kwa sababu pia huyu mwanamke inavyoonekana pia na yeye hana heshima kwa Sugu, anavyomtukanaga tukanaga Sugu na nini, hasa katika swala zima la malezi ya mtoto. Kitu ambacho huyu hapa anasema kwamba nilikuwa nipo studio hapa najiandaa niweze kutoa klipu zake. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Feiza akili zake bwana, kwa sababu kwamba bonge la mnafiki huyu Feiza, kwa sababu kwamba je yake na Sugu alimshinda vipi? Kwa sababu kwamba sio mtu wa kawaida hao, sijaelewa. Kwa sababu kwamba huyu naye awaze ya kwake tu, kwa sababu kwamba ushahidi wako ni mkubwa sana kuliko hata tukio lenyewe. Manara akununulie gari kama la Mandonga. Akaja akasema huyu Feiza ni mnafiki sana, kwamba ushahidi wa Feiza ni mkubwa sana kuliko tukio. Hizo ni baadhi ya comment za watu jamani, wameweza kudondosha baada ya FEIZA ALLY kuwa ameomba msamaha. Weka comment yako hapo chini, sitapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.